Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10 hadi mstari wa 15 tulikuwa hapo. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10 hadi mstari wa 15 tulikuwa hapo jana, na tutamalizia hapo kwa neema ya Mungu kama muda wetu utatutosha. Tulikuwa tunaangalia njia ya mwenye hekima jana, na tumejifunza baadhi ya vitu jana vya muhimu sana. Kwa wale ambao mkwepo, audio inapatikana kwenye grupu la kanisa, kwa unaweza kuifuatilia alafu ukajifunza vile ambavyo tulijifunza jana. Leo nitapiga hatua, nitakuwa na vitu vya msingi sana vya kuvizungumza kama muda utanitosha. Siku zote muda wangu hautoshi, lakini tunajitahidi tu kusema vile ambavyo Roho Mtakatifu alihitaji tuviseme kwa wakati huu. Amen. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Nisaidia kusoma kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Aha. Ndio. Alafu iwapo chuma, tulisema tafsiri nzuri jana, iwapo chuma ni butu. Hiyo akipati Kiingereza imetumia neno blunt. Iwapo chuma ni butu. Chuma kishakuwa butu na mtu hajawekeza kukinoa, basi itamlazimu kutumia nguvu nyingi. Lakini Biblia ikatoa ushauri, yafaa mtu kutumia hekima kuliko nguvu. Kiingereza nasema wisdom is profitable. It has profit in it. Hekima inaweza kumuongoza mtu na afu ikampa matokeo marahisi. Nikasema hivi, kinachohitajika kwako kama mtu wa Mungu ambaye tunakuona kama mwenye haki wa Mungu, tunategemea kwa sababu ni mwenye haki wa Mungu, basi wewe ni mwenye hekima, sababu kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Sasa kazi yako kubwa, nikasema jana, ni kuhakikisha kwamba unanoa chuma ili usitumie muda mwingi sana kukata huo mti. Tukatumia mfano wa rais wa Marekani wa miaka nyuma sana anaitwa Abraham Lincoln. Alisema ya kwamba nikipewa kazi ya kukata mti mkubwa kwa masaa 6, mimi nitatumia masaa 4 kunoa shoka, alafu masaa 2 nitatumia kukata huo mti. Ukimwangalia ni kama vile ni mshamba, lakini yale masaa 4 nakuwa natunza nguvu, kwa sababu tulisema jana kukata na kunoa, kunoa ni kazi rahisi zaidi, si sawa, kuliko kukata kitu ambacho kifaa chako chenyewe ni butu. Kwa hiyo akasema nitatumia masaa 4 kunoa shoka, alafu mawili nitatumia kukata huo mti. Hapo kuna vitu kadhaa. Cha kwanza amesave muda, cha pili amesave nguvu. Moja, anatunza nguvu. Mbili, anatunza muda, kwa sababu akiwa ananoa hatumii nguvu nyingi. Lakini inamwandaa kupata matokeo marahisi na tena kwa haraka. Tukasema kazi zetu sisi watu wa Mungu, kazi ulionayo ni kunoa shoka. Na shoka, tafsiri nzuri ambayo tukawa nayo ya kibibilia ni akili. Your mind. You have to shape your mind. You have to shift your mind from one level to another level. Unapaswa kuinoa akili yako, unapaswa kuihamisha akili yako kila siku kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Unavyoihamisha akili yako, nisikilize, akili yako isipohama, matokeo yako hayajahama bado. Unaweza kunisaidia kuandika hiyo point? Akili isipohama, matokeo hayajahama. Akili isipohama, matokeo hayajahama bado. Kwa hiyo ili matokeo yahame kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, lazima akili ihame. Kwa hiyo kazi yako kubwa ni kuinoa akili. Kazi yako kubwa ni kuihamisha akili kutoka pale ilipokuwa na kuipeleka kwingine. Itakapoenda kule itakusababisha uwe na matokeo ya huko. Kwa hiyo ndo kazi yako kubwa.
Tukaendelea sana kusema jana ya kwamba kazi yako ni kuinua akili, ni kuhakikisha kwamba akili imetoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Lakini pia tukazungumzia hekima moja ya mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Askofu Oyedepo, David Oyedepo. Kwa hiyo maana kama unajua Kiingereza unapunguza muda sasa wa kukaa TikTok na kufuatilia vitu vya kijinga kijinga, unaenda kufuatilia vile vitu vya maana unavyosema wale watu. Kwa hiyo maana ndio nakuonyesha njia hiyo. Kama unajua Kiingereza wafuate hao watu. Akasema hivi, kama mtu hata badilisha namna aliyokuwa anaitumia mwanzoni kufuata jambo fulani, kama hatabadilisha hiyo namna, maana yake hayuko tayari kubadilisha matokeo. Kwa mtu ambaye yuko tayari kubadilisha matokeo ni mtu ambaye yuko tayari kubadilisha namna na kubadilisha pia na mbinu. Until someone is willing to review his approach, he cannot improve his result. Kama mtu hajawa tayari kuangalia mbinu alizokuwa anazitumia mwanzoni na namna alizokuwa anatumia mwanzoni, hajawa tayari kuziangalia na kuzicheki, hivi mbinu hizi nikiendelea kutembea nazo zitanipa matokeo mapya? Kama yuko tayari kuangalia nyuma na kucheki hizo mbinu zake, kama hayuko tayari, maanake hayuko tayari kuboresha matokeo alionayo, ataendelea kuhangaika na matokeo yale yale ambayo amekuwa nayo. Kwa kazi ulionayo kubwa ni kubadilisha mbinu. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako, kazi yake kubwa ni kubadilisha mbinu za kuyafuata mambo. Ndiye ambaye anakupa hekima ya kuangalia nyuma pia. Hii approach uliokuwa unaitumia mwanzoni haikufanikishi. Kwa hiyo the focus is mind shifting, mind shaping. Kazi kubwa tulionayo kama kanisa ni kuhakikisha kwamba akili inanolewa ili impe mtu matokeo kirahisi zaidi. Niliwahi kusema kitu kimoja, naomba nikirudie. Kwa mfano, mwalimu wa shule ya msingi au sekondari au mwalimu wa chuo anahangaika na madeni. Ni kwa sababu alipoingia ofisini alikuta watu wana desturi ya kuchukua mikopo, alafu wakiwa hawajui kwa nini wanachukua mikopo, wakajikuta kwa matatizo magumu, tena hawawezi kurudi nyuma kwa sababu pagumu kila mahali, mbele pagumu, nyuma pagumu. Yaani kuna watu najua hata hatua ya mwaka 2017 anajaribu kuirudia haiwezi. Naomba nirudie, hamjanisikiliza vizuri. Kuna watu ambao hata hatua aliyokuwa nayo 2017 anaitamani. Anaitamani. Kwa sababu at least 2017 alikuwa anapata kahela fulani, sasa hivi akaona. Kwa kuna watu ambao, angalia hivi hivi, kuna watu ambao wanatamani matokeo ya 2018 yangerudi sasa hivi. That is death. Decaying. Huko ni kuoza na kuharibika. Ukianza kuyatamani matokeo yaliyopita, umefeli kwenye maisha, kwa sababu Biblia inasema njia ya mwenye haki ni taa ing'aayo. Alafu inasema ikizidi kung'aa mpaka kwenye mchana mkamilifu. Na akili yako isipo shift, matokeo hayawezi kushift. Sasa ningesema huyu mwalimu laiti angeenda mahali amepangiwa Kaliua aanze kazi, kama lengo lake alikuwa afanye biashara ili kuboresha mapato, alipaswa kuenda Kaliua. Akifika Kaliua, kazi yake ya miezi 6 au mwaka mzima kuwepo pale Kaliua itakuwa ni kutafiti mazingira ya Kaliua. Anaangalia watu wa Kaliua wanaishije, wanakulaga nini, wanavaaga nguo za namna gani. Hivi na habari ya kwamba kila tamaduni au kila mila fulani au watu wa mji fulani wana namna yao ya kuvaa. Yeah. Kuna wengine wanapenda nguo za rangi nyingi na wana namna ya kunyoa, ni kutokana na aina ya akili iliyoko kwenye lile eneo. Unaanza kuangalia wanavaaga nini, wanapenda kula nini mara nyingi, mpaka majumbani watu wao wanavaaje. Utagundua ni aina gani ya biashara ina fit kwa watu. Ukishajua desturi yao, mila zao, alafu kule benki unakuwa unaacha kiasi fulani cha fedha mwaka mzima. Kwa mfano unakupa take home 600,000, unakuwa unaacha 300,000. Kila mwezi unachukua 300,000, unatumia, unajibana na ile 300,000. Unajua kuna wakati fulani kwenye maisha ukiwa una vitu fulani vya kugusika, usipende kujiachia sana. Hatukuzuii kufanya vizuri, lakini unapaswa kujizuia, kwa sababu usipojizuia huwezi kupiga mbio na ukafika kwenye hatima nzuri ya baraka. Wale wanasema kwamba na mimi najizuia katika yote ili nipate ile taji yenye thamani kubwa zaidi ya hii nilionayo sasa hivi. Kwa maana yake mtu asiyejizuia, mtu ambaye hana self control, Ni mtu aweze kufika mbali na Mungu. Akija kupiga mahesabu ameacha 300,000 kwa miezi 12, utakutana na 3,600,000 mwisho wa mwaka. Niwaulize swali moja rahisi. Ana haja ya kuchukua mkopo? Mnijibu kanisa. Ana haja ya kuchukua mkopo? Hapana. Ukiona mtu focus yake ni mkopo, ni mkopo, ni mkopo kwenye maisha ya kawaida, anakosa hekima mahali fulani. Kwa hiyo kazi yako kubwa ni kuhakikisha kwamba unanoa chuma ili ukate kirahisi. Na ukiona hii approach na kugomea, hii namna inakugomea, tafuta namna nyingine basi. Ukiona na kugomea zaidi, tafuta mtu mwenye hekima zaidi yako, mwenye matokeo makubwa zaidi yako, nenda kamuulize. Ukikaa naye yule mtu kama ana hekima kweli, atakunoa. Mithali sura ya 27 mstari wa 17 iko very clear. Chuma unoa chuma. Alafu inamaliza vizuri. Ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Lazima huyo mwenzako awe na matokeo kuliko ya kwako. Jana tukao tumefocus na iko kipengele cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Leo nilikuwa naangalia picha ya mwaka 2021. Nimeangalia ile picha mwaka 2021, imenifurahisha sana. Nikakumbuka huo wakati, na ni kama juzi juzi tu. Unajua nilivyokuwa naangalia tu ilikuwa ni wengi mpaka nimeridhika na mpaka namshukuru Mungu. Lakini nikiangalia sasa hivi ile picha 2021 inanishangaza sana. Nagundua kwamba nakuwa, kwa sababu ule wakati nilikuwa naona ni muujiza mkubwa. Nikagundua kwamba nakuwa, nikagundua kwamba hivi vitu bwana havitokei kwa bahati mbaya. Vinatengenezeka kuanzia ndani. Nikikufundisha haya mambo, ukiona unashika vitu vinakufa, unafanya vitu vinaharibika, ujue capacity ni ndogo. Uwezo wako wa ndani ni mdogo, kwa hiyo hautunzi vitu, badala yake unaviharibu vitu. Kwa kazi yako inakuwa ni kutafuta kujenga uwezo wa ndani. Nikagundua kumbe uwezo wangu wa ndani unaongezeka ni kwa sababu zile picha nikikuonyesha hapa zitakuchekesha. Zile picha nikikuonyesha hapa ni magepu jumlisha magepu, alafu tulikuwa ni kama tuko wingi. Kwa sababu kumbuka mwaka 2021 kama nakumbuka vizuri, hivi vitu vyote havikuwepo. Unaelewa vizuri? Hivi nisikilize, 2021 vitu hivi vyote havikuwepo. Kwa hapa mlipo nilikuwa ni ibada ya Jumapili. Kwa sababu vyote havikuwepo. Tumekuja kuvinunua hapa 2021 mwishoni na 2022 kuja 2023 havikuwepo hivi. Kwa hiyo hivi mlivyokaa na tulikuwa tumekaa hivi jumlisha kidogo tu. Jumapili. It was very good. Alikuwa ni Mungu anatembea. Palikuwa na mtembeo sio wa kawaida wa nguvu za Mungu. It was wonderful. Na unachukua mpaka na clip cha watu, angalia namna Mungu anavyofanya. Kumbe nikagundua ni uwezo wa ndani unaongezeka. Naomba fungue kitabu cha Isaya. Isaya sura 41, nitawafundisha kitu cha tofauti sana, mstari wa 13 hadi mstari wa 16. No, mpaka mstari wa, in fact, mpaka mstari wa 20. Nitakushangaza kidogo. Isaya sura 41 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 20. Mistari 7 lakini itakushangaza kidogo. Focus na ile eneo hilo la kunoa shoka. Kwa sababu kuna mwingine unaweza kumlaumu Mungu, kumbe na yeye anakulaumu kwa sababu uwezo wako ni mdogo wa ndani. Kwa anakulaumu kwa vile ambavyo haukuzi uwezo wa ndani. Na wale wenzako walipewa talanta kutokana na aina ya uwezo waliokuwa nao. Ukiangalia maneno ya yule mwenye talanta moja utagundua mwanzo wake ni upuuzi na mwisho wake ni wazimu wenye hatari. Kwa sababu angalia maneno aliyoongea sio maneno ya baraka kidogo. Anamwambia bosi wake, unapenda kuvuna usichokipanda. Hehe. Ni hatari, ni wazimu wenye hatari. Kwa kuna wakati mwingine unaweza kumlaumu Mungu, bwana vitu havitokei kwenye maisha yangu kama ilivyopaswa kwa vinatokea. Anakuambia na mimi nakulaumu kwa vile ambavyo haukuzi uwezo wako wa ndani. Sababu uwezo wako wa ndani unanizuia mimi kufanya aina fulani ya vitu kwenye maisha yako. Isaya sura 41 mstari wa 13, kila mtu afungue Biblia yake alafu nikuonyeshe vitu vya tofauti hapo. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Angalia namna Mungu anakusaidia. Mstari wa 14, usiogope Yakobo uliye mdudu. Mbele za Mungu hata kama ni mdudu haimsumbui. Mungu anaweza kufanya kitu kutokea kwa mdudu. Sure I tell you. Mdudu manake ni kisicho na thamani kabisa. Cha thamani ya chini sana ni mdudu. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli Mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Mungu anajaribu kujionyesha sifa zake pale ili wajue atawasaidia. Mstari wa 15, angalia namna Mungu anafanya sasa. Angalia namna Mungu anafanya. Ndio maana ameanza kutumia neno behold. Neno behold, hilo neno tazama kibibilia limeonekana kwenye eneo almost moja la Agano, no, kama ni mawili ya Agano Jipya. La kwanza, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mambo yote ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Na sehemu nyingine inatumia neno behold, we are the sons of God. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Yametumika kwa maneno machache sana kwa Biblia. Lina maana kubwa sana. Tazama sio kupeleka tu macho mahali fulani. No, unayapeleka alafu unayatuliza kidogo pale. Angalia, tazama. Manake fikiri mara mbili au tuliza fikira zako hapo kwenye hilo jambo. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Kabla ya mengine yote, angalia, kabla hajakupeleka ukafikiche si vitu gani, si unataka kuondoa hiyo milima iliyoko mbele ya maisha yako. Angalia, utafikisha milima hiyo, ni milima ya changamoto hizo ziko mbele yako. Mstari wa ajabu sana, ni wa ajabu sana, instructions za ajabu sana. Unasema hivi, ni utafikisha milima na kuisaga. Maanake utakuwa unasimama mbele ya changamoto afu zinasagika mbele yako, zinakuachia njia kwa hesabu ya 1 jumlisha 1. Nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta, mstari wa 16, na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Angalia mstari wa 17, unaanza kuwa majibu, unajua eh? Angalia mstari wa 17, maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana. Kuna watu Mungu lazima wafunue hapa eh? Nasema kuna watu lazima Mungu awafunue humu ndani. Nasema kuna watu lazima Mungu awadhihirishe. Biblia inasema hivi, angalia hapo. Maskini na wahitaji wanafanyaje? Wanatafuta maji, wala hapana. Ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia. Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Mstari wa 18, nitafunua vijito vya maji juu ya milima. Hau inakuwaje kwaje? Inawezekanaje? Eh? Anasema hivi, na chemchemi katikati ya mabonde. Hau nitageuza, nataka muone hapo, nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji. Maanake visivyowezekana kuwezekana. Nitavifanya vigumu kuwezekana. Jangwa ni ugumu, jangwa ni changamoto ambazo ni kama zinasema kwamba hatutoki. Nitafanya jangwa kuwa ziwa la maji ili maskini na wahitaji wapate mahali pa kunywa maji. Mimi acha niseme hivi, Mungu akufanye kuwa kisima. Nasema Mungu akufanye kuwa kisima. Unajua sometimes purpose inaweza kuwa ni kisima, alafu kile chombo cha kufukua kisima yamkini wewe. Takuelezea baadaye. Kwa sababu kuna maskini na wahitaji, kuna watu ambao wanakusubiri ufunuliwe kwa namna fulani ili wapate sehemu ya kunywa maji. Kwa hiyo kuna watu mko mahali hapa mnafanya wengine wafe. Mnafanya wengine wafe kwa kiu na kwa njaa. Na ninyi mna majibu ndani. Biblia inasema hivi, jangwa kuwa ziwa la maji. Na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Mstari wa 19, nitapanda katika jangwa mwerezi. Hau, unawezaje kupanda katika jangwa mwerezi? Mshita, mwadarasi na mbono. Manake hii ni mimea ambayo inapaswa kuota kwenye sehemu zenye maji maji, sio jangwani. Nitatia katika nyika mberoshi, kitu ambacho ni kigumu, mtidari na mtiashuri pamoja, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja, ya kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeliumba. Haya, kabla ya hilo jambo kuonekana, kanuni ni mstari wa 15. Mstari unasema tazama, ndio maana katika yote ile ni matokeo, lakini tazama ipo kwenye mstari mmoja tu. Si ni sawa watu wa Mungu? Halo, tuko pamoja eh? Tazama ipo kwenye mstari mmoja tu.
Kuonyesha kwamba hapo ndo unapaswa kuweka umakini, kwa sababu yale mengine ni matokeo. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kuanzia mstari wa 16 ni matendo, ni matokeo ya nje. Lakini mstari wa 15 ndo anakuonyesha namna vitu vinatokea. Nataka uone siri ya mstari wa 15. Imebeba kanuni. Tazama, nitakufanya. Kwa maana yake kabla vilima havijapepetwa, kabla jangwa alijawa mito ya maji, lazima akufanye. Kwa maana yake anakuita mahali akufanye. Anakuita mahali akunoe. Anataka kwanza iko chombo kinolewe. Anataka kwanza shoka linolewe kabla hajaanza kukata mti, ili usitumie nguvu nyingi. Nitakufanya chombo kikali. Angalia neno kikali. Kikali maana yake kimenolewa, si ni sawa eh? Kwa ukiunganisha mistari inatuletea maana moja. Iwapo chuma akikati ni butu, basi unapaswa kinoa. Na kama mtu akinoi, inampasa atumie nguvu nyingi sana, ahangaike sana kwenye maisha. Kwa hiyo angalia hapo, nitakufanya kuwa chombo kikali. Kwa kazi ya Mungu ni kukufanya kuwa chombo. Ukija hapa kanisani, kazi ya Mungu anataka kufanya kuwa chombo. Kuna vyombo kwenye kuhubiri, kuna vyombo kwenye biashara, kuna vyombo kwenye uongozi, masuala ya siasa. Kwa hiyo unapokuja hapa, lengo la Mungu ni kukufanya kuwa chombo. Sasa matokeo ya maisha yetu yanaamuliwa na chombo hiki ni butu, chombo hiki kiko sharp, ni kikali. Hiki kikali kinaleta matokeo ya haraka. Hiki butu ndo nashangaa mtu yuko kanisani miaka 10 hana matokeo. Nitakufanya kuwa chombo kikali, alafu sio kikali, kipya. Ukitaka matokeo mapya lazima uwe chombo kipya. Very simple. Ukitaka matokeo mapya kwa maisha lazima uwe chombo kipya chenye meno. Utaifikisha milima, utapita mahali vitu vitakuachia njia, utapita mahali vitu vitakuachia. Kwa hiyo focus ni kufanya kuwa chombo. My God, my God, my God. Kuna watu mko mahali hapa na ni washirika wangu. Kuna wakati waga nakaa nafumba macho nikiwaangalia, kuna watu mna vitu vingi na mna potential nyingi ndani. Yaani mna uwezo mwingi ndani. Yaani mkianza yale mambo ambayo mmeyabeba yakianza kufunuliwa kwenye mji huu hautoshi. Ila nataka Mungu awape miji mingine. Lakini mara nyingi Mungu ananiambia changamoto yao kubwa ni kwamba uwezo wa ndani ni mdogo. Capacity ni ndogo. Ni chombo lakini ni butu. Hakimfai Bwana. Ni chombo lakini hakimfai Bwana. Mungu anataka kuamini kwa vitu vikubwa, lakini uwezo wako wa ndani ni mdogo sana. Bado ni butu. Tutatumia muda mwingi sana. Ndio maana mnatumia muda mwingi sana kufika mahali na kupanda juu. Muda mwingi unashangaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mtu anaelekea wa 10, lakini matokeo ni yale yale. Kumbe issue ni kwamba ni chombo lakini ni chombo butu. Ukiona muda ni mrefu sana wa kumpa mtu matokeo, mrefu sana, ujue chombo ni butu. Kwa hiyo yule mtu anoe shoka anakuwa anakata mti. It's a problem. Kwa kazi yako ni kuhakikisha kwamba unabadilisha approach. Na namna ya kubadilisha approach, noa akili yako. Noa akili yako. Ukitaka kujua akili yako ni butu au ni sharp, angalia siku changamoto inakufuata. Look on how you behave. Check namna una behave kwenye hiyo changamoto. Kuna watu ambao naonaga changamoto ikimjia anashindwa kuomba. Mwingine changamoto ikimjia anaanza kufanya vitu vingine ambavyo ni vya tofauti. Changamoto ikimjia anazimia. Hasa kama inatokea hivyo kwa ninyi mliokoka, hem niambie mnataka kufika wapi? Mnataka kufanya vitu vingapi na Mungu? Kazi yako ni kuhakikisha kwamba unabadilisha mtu wa ndani kila siku. Kila siku unapaswa kuingia kwenye kiwanda cha Mungu. Tazama nitakufanya. Nisikilizeni sasa, niwape siri. Niwape siri, nifanye hivi. Unapoenda mbele za Mungu kila siku asubuhi, mwambie Mungu, nimekuja kama chombo hapa, naomba unifanye. Naomba noa maeneo ambayo ni butu kwenye maisha yangu. Yasugua ya maeneo kwa sababu wewe ni chuma. Ninoe Bwana, nimekuja kama chuma butu. Kuna matokeo sina, nisaidie, niko hapa. Nipe hekima mpya ya kufuata mambo kwa namna mpya. Hii hekima niliyokuwa nayo ni kama vile inaniingiza kwa madeni na nitaka kunirudisha kwa madeni. Kuna namna nakosea hapa. Huyo ndo mtu ambaye Akiamka alfajiri ya mapema, yuko kule, yuko na chuma, yuko na uwepo wa Mungu, unamnoa na kumtengeneza. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Tumechoka haya mambo ya watoto wa Mungu kuchukua mchakato mrefu sana wa kufanikiwa. Nataka watu ambao watakwenda kwa tena swiftly, kirahisi wamefika juu, na Mungu anatukuzwa kwa aina ya matokeo alionayo wale watu kule mchi. Mind shift. Shift your mind. Anza kuona mambo kwa jicho la tofauti. Waone watu wengi kwa namna wanavyoona vile, lakini wewe angalia kwa jicho la tofauti. Ndio maana umefananishwa na tai, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watakimbia kwa miguu watachoka. Check destiny yao. Nasema watatembea kwa miguu watazimia, wataruka juu kwa mbawa kama tai. Maanake wataona ambavyo wengine havioni. Wewe ni chombo, lakini issue ni kwamba kinapaswa kunolewa. Ili kije na matokeo mapya, kinapaswa kunolewa. Kumbe mbele kuna milima. Mbele kuna milima. Yaani moja ya kitu ambacho huwezi kukigundua kwenye maisha ni milima. Milima na vilima. Milima na vilima. Mbele kuna milima na mbele kuna vilima. Kwa hiyo manake mbele kuna machangamoto makubwa, alafu mbele kuna vijichangamoto. Hasa wengine mlioko hapa kanisani mnazimia kwenye vijichangamoto, mnazimia kwenye vilima. Bado milima haijaja. That is terrible. Bado milima haijaja. Unazimia kwa vitu vidogo vidogo. Nimeona Wakristo wana collapse kwenye baraka ndogo ndogo. Wana collapse kwenye vitu vidogo vidogo. Weka mikono yako miwili juu. Mungu ambaye amekuweka chini ya huduma hii mahali hapa kivulini, ninamwomba Mungu akunoe. Nasema namwomba Mungu akunoe. Pokea neema ya kunolewa. Pokea neema ya kunolewa. Nasema pokea neema ya kunolewa. Nasema pokea neema ya kunolewa. Be shift, pokea neema ya kunolewa. Akili yako inolewe. Mtu wako wa ndani anolewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo baadaye unaona jangwa linakuwa ziwa la maji. Ni baada ya huyu mtu kuwa chombo kipya. Nitabiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unapozidi kuwa kwenye hizi ibada, Mungu akufanye kuwa chombo kipya. Nasema Mungu akufanye kuwa chombo kipya. Nasema Mungu akufanye kuwa chombo kipya. Unaona, changamoto sio matokeo, changamoto ni chombo. Nilikuwa naangalia picha fulani kwa mtandao. Nikamwona mtumishi wa Mungu mmoja anafanya jambo fulani ambalo kwa kweli inatuonyesha kwamba kwenye kizazi chetu tuna changamoto kubwa kidogo. Ni vyombo, lakini vyombo ambavyo havijatengenezwa. Mtumishi wa Mungu amesimama mbele akawaita baba mtu mzima kidogo, umri wa mzee Mhonzwa. Huyu ni mtu mzima sana. Akamuita mbele na mke wake. Alipomuita mbele na mke wake, akamwambia huyo mzee, naomba simu yako. Alafu akaanza kusoma meseji za simu ya mzee za kimapenzi mbele ya kanisa na mbele ya mke wake. Mke wake akataka kuanza kumpiga mangumi, kwa hiyo inabidi mashemasi wamshike. Alafu sio tu kwamba alizisoma, akampa shemasi asome meseji za mtu mzima mwenye miaka 70. Unajua ni kweli nina kipawa, naweza kuona vitu vya sirini, lakini inakuonyesha kwamba kile kipawa hakijanolewa vizuri. Kwa sababu watu kama wale, unajua mtu akishafikisha miaka 60, hata namna yake ya kumwambia, huwezi kumexpose mzee kama yule mbele za watu zaidi ya 3000. Alafu mke wake yuko pale, wajukuu wanamsikiliza, watoto wanamsikiliza. Ni kweli ni kumkemea, lakini inakuonyesha jinsi ambavyo kipawa ulichonacho kimekufanyia nafasi kweli, lakini butu. Na ikuonyesha kwamba miaka michache ijayo hutakuwa na hao watu. Kwa sababu you lack wisdom, unakosa hekima ya kuyafanya mambo. Angalia mtu amekusanya watu maelfu, mpaka unapata shida. Ilikuwaje kwaje mpaka hawa maelfu wakakusanyika pale? Yamkini ni kipawa, kwa sababu Biblia inasema kipawa cha mtu humtengenezea mtu nafasi. Lakini ili nafasi idumu na ikae iwe ya kwako, inataka uwe umetengenezwa, umekuwa chombo kipya. Bwana. Sasa wengi wanakataa mchakato wa kufanya kuwa chombo kikali kwa sababu utalia, utajisikia vibaya, Utaumia, lakini ni heri ukachukua miaka mingi, lakini uko mahali sahihi ukiwa unatengenezwa. Ukija kuja kwenye field unapikicha milima kana kwamba uioni, na tayari una hekima ya kutosha kusaidia kuwa stable kwenye hiyo nafasi. Shida sio upate nafasi, shida ya wengi ni kutunza nafasi. Mungu anataka uipate hiyo nafasi, uwe mfanyabiashara mkubwa kwenye mji huu, ushike mabilioni ya fedha na ubaki kushika yale mabilioni ya fedha miaka 20 ijayo, 40 ijayo, mpaka Yesu ajapo. Na haiwezekani mpaka kutengeneza. Kaishala ingradika sufrahila. Kwa hiyo kubali mchakato wa kutengenezwa, kubali mchakato wa kunolewa, kubali mchakato wa kunolewa. Unaponolewa ucheki, kwa sababu wakati ni kama unaadhibiwa. Wakati ni kama unaadhibiwa, unanolewa. Nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu Benny Hinn anasema, nikiwa kijana kabisa naanza kumtumikia Mungu, nilipata shida ya kitu kimoja, ilibidi mtu mwingine anisaidie, na nilikuja kuelewa baadaye. Anasema mtumishi wa Mungu Robert ndiye aliyemfundisha, ila alipata shida. Anasema kuna mtumishi wa Mungu mmoja anasema, yani anamuona anavyotumika na miujiza inayofanyika, lakini changamoto kubwa ni kwamba analala na wanawake mno, alafu anawaona kabisa hivi, leo ameingiza huyu, leo ameingiza huyu, kesho anaingiza hivi, anaona kabisa kwa macho. Akasema inawezekanaje kipawa hiki kafanya haya mambo makubwa hivi na mtu anafanya mambo kama haya? Yes, inawezekana. Ndio tabia ya kipawa, ndio tabia ya kipawa. Na ni capacity ndani hana, ushirika na Mungu ndani hana. Hana. Unakuja kumuuliza binti, uliolewaje na huyu mtu? Ni kwa sababu nilikuwa na changamoto. Kuna mwenzenu mmoja alikuja kunijibu hivi, tulishangaa na mke wangu. Akaja tukamwambia, wewe uliyekuwa unahubiri umeenda kuolewa na mtu tena ambaye hata hana msingi mzuri na Mungu, ilikuwaje? Akasema changamoto zilipokuwa nyingi, yule mtu alimfuata kaka yangu. Imagine, mhubiri wa injili ambaye alikuwa anahubiria watu siku moja, mwanaume ameenda kwa kaka yake, hata sio kwake, alipenda kwa kaka yake akaomba amuoe. Huyu ni mtu mzima anakaribia miaka 35 6. Alipoenda kwa kaka akampa mahari shilingi 100,000. I'm talking about 100,000. Akampa kaka mtu. Kaka mtu akaipokea, huyu manake akapigiwa simu. Sasa kwa sababu changamoto zimekuwa ni nyingi, acha niolewe. Anadai mimi nimeokoka. Kutende. Walipoingia kwenye familia wakaanza maisha, akamwambia kwamba kwanza masuala ya kanisani achana nayo. Akasema tuachane nayo. Wewe ulisema umeokoka, akamwambia hamna. Tuende kwa mchungaji, mchungaji hapana. Achana nayo kwa sasa hivi. Alafu akaanza kumwambia nimesikia sikia kama una kiwanja mahali fulani, ukakiuze haraka. You see? Kilichomfanya akaingia kwenye hiyo trap ni kwa sababu aliona changamoto zimekuwa nyingi. Manake ni chuma lakini ni butu. Ni shoka kwa mikono ya Bwana lakini ni butu. Kataa kuwa silaha butu kwa mikono ya Bwana. Alisema nitakufanya kuwa rungu. Kadula shalima ange zuvra ila para. Hebu sasa kunena kwa lugha kwa dakika mbili. Mashagibrahandos. Haujaanza kuomba bado. Haujaanza kuomba bado. Haujaanza kuomba bado. Katala mande gobazise talila landira zuvre ila makatapaya. Hebu weka mikono yako miwili juu na kuruka na kumwambia Bwana, nakataa kuwa chombo butu kwa mikono yako. Nakataa kuwa chombo kisicho na kazi kwa mikono yako. Nakataa kuwa chombo kisicho na ufanisi kwa mikono yako. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Sherererere. Malunde kataparo. Siwasikii watu wa ABC. Siwasikii watu wa ABC. Inua sauti yako. Inua sauti yako. Inua sauti yako. Inua sauti yako. Laba kataya. Zendere bakosa. Izandele brandi ya suva. Le katalamando robosova. Rikatalamanda rabakosa. Reketelererere. Mashira rararara. Randa rabakota. Jegedegedegede. Masuvre angredi galuba. Shatalamanda rabakosa. Yeremia sura ya 51 mstari wa 20. Yeremia sura ya 51 mstari wa 20. Najisikia kama Mungu anamtuliza hapo. Unahitaji kuwekwa mahali ukatengenezwa. Nakubali kutengenezwa.
Ndio maana Mungu hawezi kubadilisha maisha yako. Nisikilizeni wageni, Mungu hawezi kubadilisha maisha yako kwa kutembelea. Nilitembelea lile kanisa. Mungu abadilishe maisha ya watu wanaotembelea. Mungu anabadilisha maisha ya watu wanaokaa. Kwa sababu ulikuja kututembelea. Sasa usitulaumu ukikosa matokeo. Usio kusema kwamba mbona matokeo sio, ulikuja kututembelea. Mpaka uketi na kukaa na kuishi, ndio utaanza kuona mgeuko wa maisha yako. Yeremia 51 mstari wa 20. Kuna picha nyingine tunaipata pale. Yeremia sura ya 51 mstari wa 20. Biblia inasema kwamba wewe u rungu langu. Maana unagundua kwamba wewe ni silaha kwa mikono ya Bwana. Wewe ni chombo kwa mikono ya Bwana. Chombo cha kuchimba visima vya maji. Si sawa mzee? Chombo cha kujenga. Kaya. Chombo cha kubomoa, chombo cha kuinua. Wewe urungu langu na silaha zangu. Nisikilize, Biblia haijasema silaha yangu. Wewe ni silaha zangu. Maana yake naweza kutumia many sided. Naweza kutumia kwenye matawi mengi. Unaweza kuwa na hiki, akafanya hiki kupitia wewe, akafanya hiki kupitia wewe. Alafu kwa wewe mtu mmoja ninakuombea ushuhuda huo uwe ni wa kwako. Yaani anayesema hapa tutoe ili wewe iwe ni wewe kwa jina la Yesu. Wewe ni aina fulani ya chombo kwa mikono ya Bwana. Wewe urungu langu na silaha zangu. Maana unaweza kufanya vitu vingi. Na mimi Mungu naweza kufanya vitu vingi kupitia wewe. Na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa. Alafu kwa wewe nitaharibu falme. Na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye ampandaye. Kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita. Kwa wewe na yeye achukuliwaye ndani yake. Kwa wewe nitavunja vunja mwanaume na mwanamke. Kwa wewe nitawavunja vunja mzee na mtoto. Kwa wewe nitawavunja vunja mwanaume na kijana wa kike. Na kwa wewe nitamvunja vunja mchungaji na kundi lake. Potential. Potential hiyo. Tavunja vunja kila kona. Wewe ni silaha kwa mikono ya Bwana. Silaha kwa mikono ya Bwana. Angalia silaha za kufanya kitu gani. Rudi kwenye kitabu cha Yeremia hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 10. Angalia kile chombo kinaweza kufanya kitu gani. Karama sura ilake. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Nataka nikupeleke mahali Mungu aanze kutengeneza, Aanze kukatakata, aanze kuchonga chonga. Aanze kujiandalia silaha fulani itakayoleta mgeuko kwenye mji wa Kama. Yeremia 1:10. Biblia inasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Mungu amekuweka juu ya watu. Obvious, ndio tabia ya Mungu. Kila ambaye anampenda umeweka juu ya watu. Na maanisha hivi, hiyo kwenye hiyo ofisi Mungu amekuweka juu. Hapo ulipo Mungu amekuweka juu. Kwenye hiyo field ya biashara Mungu amekuweka wapi? Ndio tabia yake. Anasema you shall be above all, not beneath. Nimekuweka leo juu ya mataifa. Maana Mungu akuweke chini ya watu. Ndio maana Mungu anapokutazama hatazami chini ya watu, anakutazama juu. Kwa sababu wewe ni mji uliopandwa juu ya mlima. Mungu anakuona juu, hakuoni chini. Hapo anasema ili kung'oa, kuna vitu vilikuwa vimepandwa. Iwe ni kwenye mji, iwe ni kwenye familia yenu, mahali pako pa kazi, wewe ni chombo ambacho kiko pale kung'oa. Biblia inasema kwamba ili kubomoa. Aha. Je, kuna kuta mbele yako? Je, kuna kuta ziliwazuia kaka zako? Ziliwazuia ndugu zako? Zilimzuia baba yako? Je, kuna kuta kwenye ndoa? Kuna kuta kwenye uchumi? Kuna kuta kwenye eneo la maisha yako? Mungu anakuambia hivi, acha kuhangaika kutafuta mtu wa kukusaidia kwenye hili. Wewe mwenyewe ukiamua na kufanya kuwa rungu na bomoa ukuta, alafu wengine wanapita. Hii concept ya toa Mungu tafuta deliverance ni mbaya sana. Kwa sababu unajua unatafuta deliverance, unatumia silaha ya mtu mwingine. Mungu anakuambia hivi, hata wewe mwenyewe ningekutumia kwa silaha, nikabomoa ukuta ambao umesimama mbele ya ndugu zako, ukapita na mwenyewe akapita. Nasema huo ndio ushuhuda wako. Nasema huo ndio ushuhuda wako. Vitu gani viliwazuia watu nyumbani kwenu? Shift your mind now. Badilisha mfumo wako wa kufikiri bwana. Mungu anakuangalia kama chombo cha kubomoa hizo kuta ambazo ziko mbele yako. Biblia inasema kwamba na kuharibu. Hey. Watu kama akina Elia wanaojua ni kina nani?
Anasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kama ulivyosema na hujakosea, naamuru moto ushuke ukulambe wewe akida na 50 wako. Kwa maana angalia, ili kuharibu. Wale jamaa walikuwa na mandate kwa sababu walikuwa wanajua wao ni akina nani. Maana wewe ni chombo lakini butu akimfai Bwana. Kataa kuwa chombo kisichomfaa Bwana. Haya. Inasema hivi, na kuangamiza. Kuna vitu lazima viangamie kwenu. Kuna vitu lazima viangamie. Kuna mifumo lazima iangamie. Mungu anataka kuandae kwa ajili ya kuangamiza mfumo fulani kwenye taifa lako. Ili kuangamiza. Alafu kingine, angalia kichombo kinachofanya. Alafu ili kujenga na kupanda. Angalia kichombo. Na ndio maana kinaitwa chombo kikali cha kupuria nafaka. Kama kwamba sio bahati mbaya Mungu anakuwa anakuleta hivi kwenye hizi ibada, ni kwa sababu gani? Anakunoa. Anakunoa ili upate matokeo kirahisi. Wale wenzako, wale ndugu zako, mambo yao yamezunguka mno, ni kwa sababu gani? Walikuwa hawajanolewa. Walikuwa hawajui hayo unayosikia wewe. Holy Spirit. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Tutaanza kusoma mstari wa 18 na kuelekea mstari wa 19. Anasema hivi. Angalia, that is mind shifting. Mind shaping. Angalia hapo anachokisema Mungu. Huo ndio wito alionao kwako. Nazungumzia njia mwenye hekima. Njia mwenye hekima ni kunoa shoka kwanza, alafu akaanza kukata mti kwa muda mchache. Ndio hii inayosemwa. Mungu anasema hivi, haya njooni tusemezane. Come, I want to shape your mind. Njooni tusemezane, nataka nibadilishe akili yako. Nataka nibadilishe namna yako ya kufikiri. Haya njooni tusemezane. Kiingereza anasema hivi, come and let us reason together. Mungu anataka mwanze kuwaza pamoja na yeye. Yeye ni chuma akunoe. Kiingereza imetumia let us reason together. Neno reason maana yake tufikiri pamoja. Mungu anataka akupe namna yake ya kufikiri, akuhamishe kwenye namna za mtaani kwako, namna za familia yenu, namna za Kahama. Anataka afanye shifting. Ndio maana nakwambia come and let us reason together. Njoo tusemezane. Tusemezane maana yake njoo nisugue akili yako, nikupe akili nyingine. Naomba nijue kuna mtu anaelewa mahali hapa? Hey, njoo. Ukikaa kwa mfano, mtu akiukuta au akikuona unasoma Biblia au umepiga magoti na nena kwa lugha na kuomba, ni kana kwamba unapoteza muda na anakushangaa kwa sababu hiyo desturi ipo kule nje. Lakini unajua unachokifanya pale ni umeitikia wito wa haya njoo. Kwa hiyo wito wa kwanza wa kuja umeenda, umefika pale, afu let us reason together, tusemezane sasa. Ulizungumza kwa habari gani? Unaanza kumwambia Mungu kuinuliwa kwenye mji wa kama biashara yangu kupanda juu. Oh, okay. Biashara kupanda juu. Kwa mnaanza kuwaza pamoja. Mnaanza kuwaza pamoja. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, kuangalia kufanya hayo yote ambayo Bwana amekuagiza, ndipo Bwana atakapoweka juu ya mataifa yote ya dunia. Utakuwa juu, hautakuwa chini. Oh, kwa mkiwa pamoja nakwambia hivi, all right, utakapoisikia na kuitii. Ndio huko chini na mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa anakuita, mnakaa naye pale, mnaanza kuwaza pamoja. Okay. Anakwambia hivi, unamfahamu Ibrahim? Ndio namna ukikaa kwenye pamoja kuna hivyo vitu waga vinakuja. Unamfahamu Ibrahim? Unamfahamu Isaka? Unamfahamu Yakobo? Ni watu ambao walinisikia wakakubali kufanya nilichokisema, alafu wakakitii, wakakifanya, na walikuwa juu. Mnaanza kufikiri pamoja. Sasa Mungu anakutoa kwenye zile fikra za kupambana na yule jirani yako ambaye yuko next friend. Ndio kinachowaloga ninyi. Moja ya uchawi mlionao ninyi mnaofuga ni kujifanisha na yule next door. Sikiliza, yule next door mama yake akiumwa tu leo kimekufa. Yaani kuna watu ambao sio kujifanisha nao. Na mmoja mtu ambaye sio kujifanisha naye ni muovu. Biblia inasema hivi, waovu hawajui ni kitu gani kinawakwaza. Yaani wanaweza kuamka asubuhi vitu vikafia pale na asijue nini kinamkwaza. Kwa kujifananisha na mwenzako ambaye hajaokoka ni upumbavu wenyewe haswa. Hapo hujabahatisha. Hapo umegonga penyewe. Yaani wewe ni mpumbavu haswa. Kwa sababu yule mtu anaweza kuamka kesho yake asubuhi Mambo yake yakaharibikia pale pale. Kila kitu kiishia hapo. Huwezi kujifananisha na mtu ambaye hajaokoka. Haya, njooni tusemezane. Huyo ni mwanaume mmoja ambaye ni wa IBC kama saa 11 ameshaacha kitanda chake. Anataka kwenda kule akasemezane na mzee. Desturi ya haipo, kaka zako hawana. Ndugu zako hawana hiyo desturi. Ndio maana wana matukio ya familia. Wamezuiliwa na vitu vingi sana kwenye maisha. Ndoa zimewazuia, uchumi umewazuia, kila kitu kimeharibika kwao. Anakwambia njoo tusemezane. Unaangalia hivi. Mimi nimeshakuwa mtu mzima na miaka 50. Anakumbusha kwamba Ibrahim nilimuita akiwa na miaka 75. Unaona akili yako inaanza kushift. Kwa Mungu anaweza kumuita mtu akiwa na miaka 75. Akamsikia na safari ikaanzia pale. Njoo tusemezane. Saa 10 usingizi umekata. Badala ya kwanza kutafakari vitu vile ambavyo vimekutokea, yale mafailure yako, unaamka unaenda mahali alipo, anakuita njoo. Yamkini sebuleni, kaa hapa. Mantarabasuvra ila kitalahiza. Afu kaa hapa nakwambiaje? Kuna wakati Mungu anakuambia ifunga mdomo wako. Nisikie, nyamaza. Yeah, kuna wakati unaanza re papa shut up. Hiyo re papa papa haikusaidiage. Shut up. Kuna wakati nimewahi kugundua kwamba kuna wakati wengine tunamzuia Mungu kuongea na sisi na kutusaidia. Pale tunapoenda repa renta tatambia mwanangu, tulia basi. Halo, tulia. Kuna wakati unakwenda mahali, unafumba macho yako, unatulia pale. Alafu Mungu Roho Mtakatifu anaweka picha ya Ibrahim pale. Mtazameni Ibrahim baba yenu. Ninyi mmetolewa kwenye mwamba fulani. Huo mwamba unaitwa Ibrahim. Hebu mwangalieni huyo mzee. Na alimuita akiwa mmoja. Mmoja. Nilimuita Ibrahim akiwa mmoja. Nikambariki, nikamfanya kuwa taifa. Mpaka na wewe unajiita leo uzao wa Ibrahim. Focus, tulia hapo. Na nilimuita akiwa mmoja. Nataka kuniambia kwamba sijapewa mtaji. Nilimwomba fulani kanisani akanikatalia. Kwa hiyo leo huji kanisani kwa sababu umeumia. Kilichokuumiza, ulimwomba fulani kanisani unahisi ana hela na hajakupa hela. Unaanza kutukasirikia sisi. Unafikiri Mungu anahitaji watu wawili? Mungu anamuita mtu mmoja, akimuita mmoja anawafanya kuwa wengi. Unataka uende na mwenzako? Unataka uende na ushuhuda wa mwenzako? Aliye na mwana ana ushuhuda. Kwa maana unahitaji ushuhuda wako binafsi. Kuna wakati unakaa, Mungu anakuambia amka hapo mwanangu, saa 10 kap umeshaamka. Tulia hapo, hebu nyamaza kimya. Unanyamaza kimya. Anaanza kutembea kwenye akili zako, mind shaping. Anaanza kunoa akili yako. Anatembea kwenye ufahamu wako. Unaweza kusikia nguvu za Mungu zinatembea. Ndio maana Biblia inasema kwamba acheni mjue kwamba mimi ni Mungu. Be still and know that I am God. Wenzako wa kawaida saa 11 ndio wametoka klabu cha pombe. Na wewe mnajifanishaje na watu kama hao? Ni kifo kinatembea barabarani. Yaani siku moja akinywa vizuri anakufa hapo hapo. Unajifanisha nao vipi? Yaani wao saa 6 ikifika wanaenda kwanza kunywa kule Phantom. Wanakunywa, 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 wanakunywa. Wanarudi nyumbani saa 11. Barabara yote ni ya kwao. Yaani kinachomzuia mlevi tu ni mtaro. Ila yote ni ya kwake. Ndio maana wanataka watu wote walale ili waendeshe vizuri. Wakinywa vile vitu wanaanza kuendesha sasa, barabara yote ni ya kwao. Na wanatukana njia nzima, hakuna kumtukana. Wanatukana gari. Anaanza kumtukana mke wake akiwa yuko mataa. Hajafika nyumbani. Anatukana watoto. Na wewe Frank, umekuwa mbea sana siku hizi. Naona siku hizi unakaa na mama yako sana. Shenzi wewe. Nikija hapo na ngoa yeye masikio. Yuko kwenye mataa. Hajafika nyumbani. Hajafika nyumbani. Alafu kila siku kaa unajifananisha na iko kifo. My God. Siku moja mke wangu aliongea statement moja ndio nikaisikia anasema Apostle Grace Lubega. Mke wangu aliye kuniambia hivi, sisi Wakristo ni watu wa ajabu sana. Ukipata mimba unaanza kuwaza, hivi nitazaa albino au nitazaa nani? Hivi nitazaa nani? Hivi nitazaa na kichwa kikubwa, hivi nitazaa ikoje? Wakati kuna kahaba mmoja anajiuzaga chila, ikatokea akapata mimba, anazaa katoto kama kamwarabu. Na hata alikuwa hata hangaiki hayo yote. Wewe mtoto wa Mungu uzuiliwe. Kuna mtu mmoja anatengeneza mamilioni ya fedha hapa Kahama na anarudi nyumbani saa 11 akiwa amelewa. Na wewe umelewa Roho Mtakatifu. Nasema hivi, hakuna kitu cha kuwazuia kufanikiwa hapa mjini. Nasema hivi, hakuna kitu cha kuwazuia kufanikiwa hapa mjini. Mungu ana biashara na maua ya kondeni, anayavisha vitenge vya kila rangi.
Maua ambayo leo yapo kesho yametupwa. Anayapa vitenge vya kijani, vya njano. Unafahamu maua vizuri? Nenda kaangalia maua yanapiga nyekundu, yanapiga doti doti, yanapiga white, yanapiga na kijani kidogo. Wewe unahangaika na one color wakati maua yenyewe yanavaa vizuri. You are struggling for that. Biblia inasema, je, ninyi si bora kuliko mashomoro? Mungu anajaribu kuambia kitu gani? Usijifananishe na mashomoro. You are of more value. Issue ni moja, badilisha mfumo wako wa kufikiri. Kanda ramasovra hila kitarahandos. Maisha yako yanabadilika hapa. Kuna mtu mmoja maisha yako yanabadilika hapa. Mbona kuna kijana wangu mmoja nilikuja kumwambia hapa, jifunze kuvaa zile, akasema mimi siwezi kuvaa shati ya 15,000. Nikamwambia what is the matter? Wapagani wao wanavaa vizuri kabisa, unaona kama jinsi zao wanapiga na spray. Wewe umenuka kila saa. Spray huwezi kununua, kisa nyumbani kwenu hamjawahi kununua t-shirt ya shilingi 5,000. What's the problem with you? What's the problem with you? Aliyekuambia kwamba nyumbani kwenu mnanunuaga t-shirt za shilingi 4,000, tena zile ambazo zimeandikwa kabisa 3,000. Yaani nguo zako za kununua ni zile ambazo zimeandikiwa bei kabisa, kukutia moyo ili unapoenda kwa hilo duka usivunjike moyo. Kwa zinaanza kuencourage ukiwa mbali. 2,000 tu. Unajua Vunja Bei alichokifanya ili awasaidie ninyi wananchi. Unafahamu alichokifanya Vunja Bei? Aliwatia moyo na ile 10,000 iliyoko pale nje. Lakini waulize swali, pale ndani pana bidhaa za 10,000 tu? Hakuna. Najua kuna watu hapa kilichowafanya uingie kwa ile jengo ni ile namba 10,000 pale juu. Najua hilo. Na msingi andikiwa vile, msingi ingia mle. Sema, I say. Ila kwa sababu sasa hivi imeandikwa 10,000, 5,000, 5,000 kitopu ndo najiingiza. Ukiingia hapa unakutana na vitopu vya 5,000 vya makahaba. Unashindwa kuvinunua. Cha msingi umeingia. Unaanza kuulizia na hiki shilingi ngapi? 20,000, na hiki 50,000. Bwana mlisema 15,000. Sio 15,000 mlikuwa mnaingizwa ndani. Bila ile 10,000 ya nje msingeingia mle ndani. Sema mind shift. Lazima tukwamishe. Alikwambia kwamba lazima ukasoti vile vitu vya kiasara sana. Ni nani? Alikwambia kwamba uvae maviatu ambayo yamekatika katika, yameoza ni nani? Kuna mdudu wa nyumbani kwenu yuko hapa. Anakula mafaili mapya mazuri. Tunayoingiza na yatafuna yeye. Anakwambia kwamba lazima uvae vibaya ili Mungu afili soren, kuonee huruma. Kwa lazima uvae vibaya ili ukiwa unaomba Mungu akuonee huruma. Mungu anaweza kuvisha maua ya kondeni, alafu namwekea limit. Ukitaka kununua nguo lazima ukanunue nguo za 4,500. Huko kwenye 50 kitu unapigana na watu pale, unapigana na maskini watu mle. Labda uchukue kwa wauzio wengine. Shift your mentality. Anza kujiona kama mfalme. Akasema Suleiman, kuna jambo limenishangaza kwenye uso wa nchi. Ni jambo gani ile? Naona wafalme wanatembea kwa miguu, alafu watumwa wamepanda farasi. Msiwache watumwa wakapanda farasi, alafu ninyi wafalme mkaanza kutembea kama vimaskini barabarani. Kataa hayo maisha kwa jina la Yesu. Yachukue maisha yako na thamani ya Kristo. Shanda rabakos. Mind shift. Huyu jamaa lazima shift huyu. Lazima shift. Lazima aanze kubadilisha namna ya kufikiri. Ndio vitu vianze kutembea. Kama chuma akikati basi na mtu akinoe, kuna ulazima yule mtu kutumia nguvu nyingi sana. Lakini ni vyema akatumia hekima na kufanikiwa kirahisi. Mstari wa 15. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 15. Nimalizie somo langu. Namalizia somo langu na huo mstari 10:15. Biblia inasema hivi, kazi yao wapumbavu, kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja. Okay. Maana hajui hata njia ya kuendea nchi. Tarudia tena. Tusome kwa pamoja kwanza ili nichukue makini wa kila mmoja kwa sauti kubwa. Siwasikii kwa sauti kubwa. Alafu hawajui hata njia ya kuendea nje. Sikiliza. Kazi yao wapumbavu. Hao wapumbavu ni watu namna gani? Ni watu wasionoa akili zao. Kule juu vima vyao ni butu.
Mashoka yao ni butu, akili zao ni butu. Kwa hiyo maanake hata wanachokifanya kazi yao wapumbavu wachosha kila mmoja, kwa sababu hawajui hata njia ya kuendea mji. Nilikuwa nasoma tafsiri fulani ikanishangaza sana. Nisikilize sasa nikuchekeshe. Nilichojifunza kwenye mstari iko hivi. Anachomaanisha hapa Suleiman ni kwamba njia ya kuingia mjini ni kubwa mno, ina alama za stop, ina alama za pundamilia, ina alama za bumps. Yani njia ya kuingia mjini, kwa mfano ukiwa unatoka Mbulu kuja mjini center, hii njia ni kubwa mno, ina taa, ina pundamilia, hapa inakwambia hapa simama, hapa kuna bumps, hapa kuna rasta. Ni kubwa mno kiasi ambacho mtu hawezi kupotea. Ila Biblia inasema hivi, mpumbavu hata ile njia ya Mbulu ya kuja mjini haijui. Manake mpumbavu hata ile njia lipana lenye kila aina ya alama halijui. Nilishangaa sana. Ndio anachokisema hapa ya kwamba maana hajui hata njia ya kuingia mjini. Imagine. Kwa mfano, mpumbavu hata njia kwa mfano ya kutoka Nyahanga Center kwenda mjini hii kubwa haioni. Imagine, that's terrible. Nataka niwachukue kwa hiyo maana. Mpumbavu hata lile jambo ambalo ni general kabisa halijui. Kwa mfano, mpumbavu hata swala lile la kuamka mapema na kuwa na bidii kwenye maisha yake hajui. Unajua mpumbavu ni mtu wa dimension ya tofauti sana. Mpumbavu ni mtu wa tofauti sana. Hata ile jambo ambalo ni la jumla sana halijui. Vipi kwa habari ya yale ya ndani? Hajui. Njia ya kuingia mjini ni kubwa mno, hujui. Kwa mfano, kuna mtu uko mahali hapa na una, let's say, una mwaka mzima kanisani na huwezi kuomba. Unaomba dakika 20 au unaomba dakika 10. That's foolishness. Nitakwambia kwa nini. Maombi ni kama njia ya kuingia mjini. Achana na zile njia za shortcut. Kwa mfano hapo sasa nikwambie hivi, tunakwenda, tuseme tunakwenda wapi? Tunakwenda Mongoro ya katikati hapa na Marunga hapo katikati. Ni kweli kuna barabara ambayo inaweza kutoa ikakupeleka hivi ikakuzungusha, lakini kuna wataalamu ambao wanaweza kutokezea hapa. Wakavuka pale government, wakatoboa Uweso, wakaingia hivi, wakaingia hivi. Utakuta wamekaa kwenye kiti, wamepumzika na viatu wamevua na wamebrush na viatu kabisa. Wewe umetumia masaa 6, wametumia masaa 2. Sasa iko hivi, achana na hiyo barabara ya shortcut. Ile barabara ya jumla hata ya kwenda kule, mpumbavu waga haioni. Hata hiyo haioni. Kwa mfano, maombi ni barabara ya jumla. Ibada ni barabara ile ya jumla. Sasa achana na hiyo. Njoo sasa kwenye zile za ndani zile. Sasa ndio tatizo kubwa sasa kwa mpumbavu. Anza kuyatathmini maisha yako. Ulikuwa unaendeaje mambo? Badilisha namna. Ukishabadilisha namna tu, mafanikio hayatajizuia kuja kwako. Ungesema amen, ningejua umeamini. Wachosha kila mmoja. Wanachoka kwa sababu hawajui ni kitu gani kinawakwaza. Hawajui nini kinawazuia. Ukiwa mpumbavu huwezi kujua ni kitu gani kinakuzuia. Unashangaa vitu vinakwama tu, vinakwama tu, vinakwama tu. Hivi kweli sisi tuliojaa Roho Mtakatifu ushindwe na Kornelio ambaye alikuwa hajaokoka? Mtu hajaokoka alafu anaomba daima na kutoa sadaka nyingi na hajaokoka tena hajaziita michango. Manake Kornelio alikuwa anajua atoe michango, anatoa sadaka. Wewe umekaa kanisani miaka, umekaa kanisani muda mrefu, zile kanuni zinakushinda. Nilisema jana, siku yenyewe tu peke yake imejaa maovu ya kutosha, and you don't pray. Biblia inasema yatosha siku kwa maovu yake, na kuomba huombi. It's a general way. Nasema hata njia ile pana kabisa ya kuingia mjini. Usisumbuke na neno hilo, hata njia ya kuendea mji usisumbuke nayo. Wewe fanya hivi, hata zile kanuni za jumla mpumbavu hazijui. Mungu anabadilisha maisha yenu. Mungu anakutaka mahali amtengeneze mtu fulani au tofauti, ndio atuletee matokeo tofauti. Zile namna za zamani lazima zife. Lazima zife. Nilisema hivi kwa maisha yangu, haitatokea siku nimekalishwa counseling ya kuambiwa hivi hapo nakosea. Amen. No. Anayesema na maanisha anayesema. Mimi sibahatishagi ninachokisema. General principle. General principle.
Kanuni za jumla, hiyo ndio njia ya kuendea mji. Kanuni za jumla zinakushinda. Zinakushinda kanuni za jumla. Je, zije zile za sirini sasa, zile ambazo Mungu anazungumza mambo ya sirini na wewe sasa. Anakufunulia mambo ambayo wengine hawayajui. Hujaweza kufaulu kwenye mambo ya jumla, unataka mambo ya siri. Eh? Unajua siri za Bwana ziko kwa hao wamchao. Na wale wamchao ni watu wenye ushirika wa ndani na Mungu. Hapo atawajulisha agano. Hujaweza mambo ya jumla. Unaweza kuvusha siku 4 hujaomba. Ya jumla hayo hujayaweza. Unataka kumaster siri. It is impossible. Utabaki pale pale. Unajua maana hii ibada ni ipi? Mungu anataka wapeleke mahali fulani. Mungu anataka mshepu mtu fulani. Kama unaamini sema amen kwa ujasiri. Nasema Mungu anataka kumshepu mtu fulani. Imagine huyu ni mtu ambaye Yusufu hakuwa na mchungaji, hakuwa na supervisor, hakuwa na baba wa kiroho. Mambo haya yamekuwa na ulemavu mwingi sana kwa sababu ya terminology ambayo tumezileta kwenye kizazi hiki. Ni kama ndo tunawaua watu yani. Jambo dogo badala ya mtu kulikabili anakuja kwa baba wa kiroho. Wewe si ndo nakupaga zaka? Niambie kwa nini napata hasara? Niko hapa. Niko hapa. Niambie. Eh? Wewe si ndo nakupaga zaka? Ah, lazima tule kwa namna hiyo tu. Na kurudia tena hapa. Niambie kwa nini shida hii inanipata? What? Ndio tulivyo. Yaani jambo dogo tu ambalo Mungu alikuwa anakutest kwa hilo, anaangalia una uwezo kiasi gani wa kulikabili, unarudi kwa babako wa kiroho, kwa sababu akili yako inakwambia hivi, yeye ndo prayer machine. Jambo dogo tu liko ndani ya uwezo wako, yani kwenye 18 zako ni la kwako kabisa. Jaribu alikowapata isipokuwa ni kawaida ya wanadamu, liko ndani ya uwezo wako, unamletea kwa sababu akili yako inakwambia aje, yeye ni prayer machine, alafu anachukua sadaka zako huyu. Unakuja unaambia mimi sijui cha kufanya hapa, na kuangalia usoni hivi. Najaribu kuwaza kwa habari ya Yusufu ambaye alikuwa hana baba wa kiroho, alikuwa hana bishop, alikuwa hana mchungaji. One man, one man akaleta ukombozi wa dunia. Sikiliza kwa makini, Yusufu hakufundishwa na mtu asamehe. Sio masomo ya siku hizi, masomo elekezi. Masomo elekezi. Inabidi uweke masomo elekezi. Inabidi wengine watonge kwenye mahubiri ili waelewe. Kwa sababu ni kama vile ofisini hawakuelewi. Mwanadamu mmoja ambaye alikuwa hana baba wa kiroho alijua umuhimu wa kusamehe. Alafu alijua hivi, Mungu alisababisha hayo mabaya ili azae jambo jema. Kwa sababu nisingetokaga nyumbani nikaja hapa, hii njaa ingekuja kutuua. Alinitanguliza hivi, kwa hiyo kupitia ubaya wenu ni Mungu alikuwa ananitanguliza mbele yenu ili niwe mbele yenu na nije kuwa majibu. Nisingekuwa hapa mngekufa na njaa. Alafu alivyoona vile akasamehe mwenyewe bila kufundishwa na mtu. Akajua hakukosea. Leo ni jitu limeshavuka mto, limevuka mamba wote lile. Alafu namtafuta ale msukuma. Issue ya kwamba umevuka wewe. Ndio mlivyo. Hata mambo mnayopata ni by accident, by accident. Ndio kama hiyo jamaa ambaye wanaambiwa kwamba atakayevuka hawa mambo wote kwenye mto huu atamuoa mtoto wa mfalme. Jamaa akamsukuma mwenzake, alikuwa hajatarajia. Mwenzake akajikuta katikati ya mto na mambo wote anacheka na jamaa leo tunamaliza huyo kama alivyo. Jamaa alivyoona tayari he is in mess, anakufa muda wote, akaanza kuruka kerekasi. Amepita hapa kwa mamba, amepita hapa, akaruka hapa, akaruka hapa, akapita, akaruka hapa, akapita. Jamaa akajikuta yuko pembeni mwa mto mzima kabisa. Watu wanashangilia, he, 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 he. Anaambiwa mtoto wa mfalme huyo hapo, ambia umeupiga. Akasema mshenzi gani alinitupia kwenye mto? Nani alinitupia kwenye mto? Yuko wapi? Ambia brother umeshinda. Ah, kwa mujibu wangu sijashinda. Kuna mtu alinisukuma kuingia kwenye mto. Yaani kwa mimi tafsiri yangu sijashinda hata kidogo. Ndio maana anatafuta aliyemsukuma. Ndio Wakristo wengi mlivyo. Hata kama ukifaulu jambo, nikiona sasa hivi ukaniambiaje? Ah, baba nimepiga. Unaona mshikako anakuambia hivi, Mungu kafanya. Mnacheka hapo, chekeni tuone. Mtacheka siku ya kwanza, ya pili. Zikifika siku 30 anarudi anambia, mimi sijui niliingiaje. Lakini si ulinipa ushuhuda. Maana kulitoboa. Ndivyo mlivyo. Ndivyo mlivyo. Hana alivyoona kejeli zimezidi, that is the methodology of God. Hiyo ndo namna na mbinu za Mungu. Alivyoona Akasema kejeli zimezidi, dharau zimezidi, matusi yamezidi, nimeshasemwa sana humu ndani. Nifanye nini? Nikimjibu huyu mwanamke nimefeli kwa sababu sina mtoto, ataniumiza zaidi. Nikiendelea kuweka mechi na yeye, yeye ana matokeo, mimi sina. La, angalia, nisikize kwa makini. Hana alibadilisha approach. Akasema nikiendelea kushindana na huyu Penina uso kwa uso, point ya msingi ni kwamba sina watoto. Miguu mirefu kama ya twiga lakini hauzai. Hilo ndio neno la kwanza umepewa sikio Jumatatu. Jumanne masikio mekundu kama ya Mwarabu lakini hauzai. Pia pua nzuri kama ya mzungu lakini hauzai. Vipi hapo? Unaangalia ni pua nzuri kweli lakini haizai. Hivyo kejeli jumsha kejeli. Akasema nikiweka mechi na huyu mwanamke, point ya msingi ni kwamba sina mtoto. Lazima nibadilishe approach. Niache kukaa naye nikakae na Mungu. Alifanya maamuzi ya kubadilisha namna, alibadilisha mbinu za kulifuata ile tatizo la utasa. Nikikaa na Penina nitapandikiziwa uchungu na maumivu makali. Mtu mmoja, Bwana Yesu anabadilisha maisha yako mahali hapa. Karamashanda rabakoso. That is wisdom. That is wisdom. Akasema nikikaa na huyu mwanamke nitazidi kuwa na uchungu kwenye moyo wangu, nitazidi kuumia kwenye moyo wangu. Nikisikia maneno ya mama mkwe nitazidi kuumia kwenye moyo wangu. Nisikia maneno ya mume wangu nitazidi kuumia kwenye moyo wangu. Ndivyo mlivyo wanawake wa sasa hivi. Ni kweli huoni matokeo, tumbo lako halizai, umeshawekewa mikono mara kadhaa, bado you are wondering, unashangaa shangaa. Mungu alikutaka ujitenge, Mungu alikutaka ukomalie, Mungu alikutaka watamie huo ushuhuda, Mungu alikutaka ufanye jambo la kuleta hayo matokeo. Anashangaa bado na argue. Hana akasema nikikaa na huyu mtu nitaumia, ngoja nikakae na Mungu. Alipoenda kwa Mungu kule, uchungu ukaanza kutolewa, akaanza kunolewa, uchungu unatolewa. Biblia inasema kwamba alikuwa analia mpaka maneno yanakosekana mdomoni, anaongea moyoni. Unajua maana yake nini? Uchungu ulikuwa unatoka, uchungu ulikuwa unatoka, uchungu ulipotoka wote, tunamwona Mungu anaingilia kati kupitia matamshi ya Eli. Turn around, maisha yakabadilika. Yabezi ya kuwa na mchungaji, Yabezi ya kuwa na baba wa kiroho, Yabezi aliangalia mazingira yake ya kiuchumi yako sawa sawa, Yabezi akamlingana Mungu. Ni sawa na kila mtu yuko kanisani masaa kadhaa, rika ndapasova la kadisha, hapa tunapitaje Bwana, hapa tunatokaje Bwana, hapa tunaendaje? Ni kama nakosa namna. Ni kama Yabezi alivyofanya, alibadilisha namna ya kufanya. Sasa hivi sisi tunaliangalia tatizo, tunaliongea, tunalifurahia, tunalishangaa, tunawapiga mpaka na simu na watu bado nawaambia mpaka na wengine, mpaka na wachawi wetu kabisa tunawaambia bado ndo nazidi kuharibika, na yana kaza nati. Mambo kama haya. Nisikilize kwa makini. Mungu anakutaka na anataka akushape, na akuja kushape atuletee matokeo tofauti kutokea kwako. Kama umeamini ungesema amen.